الحمد لله الذي وفقنا لزيارة بيته الحرام، وبعضكم قد منعكم العذر، ومن منعه العذر فلا بأس عليه ولا آثام. وزرنا أيضا قبر الحبيب سيدنا محمد خير الأنام، والصلاة والسلام على صاحب المقام سيدنا ونبينا وإمامنا وشفيعنا محمد الذي هو باتفاق أنه إمام، وعلى آله وصحبه الكرام والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الازدحام. أما بعد، فيا أيها المؤمنون المسلمون، أوصيكم ونفسي الحقيرة بتقوى الله وعدم الكبر على عباد الله في بلاد الله، لأن الله مولانا يقول: فلبئس مثوى المتكبرين. أيها السادة والقادة، نشكر الله الكريم بمنه ولطفه وكرمه على ما من به علينا وعليكم بنعمة الحياة وصحة كاملة وبنعمة الإيمان والإسلام. نسأله سبحانه وتعالى جميعا أن يمدنا بأسباب البقاء، وأن يستر عيوبنا، وأن يغفر ذنوبنا، وأن يهدينا إلى ما فيه رضاه. Watukufu wa Islamu, ninamshukuru Mwenyezi Mungu Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala ambaye Ijumaa ya leo ametukusanya tena hapa kwa fadhili yake na ukarimu wake. Namuombea rehma na amani kwa wingi mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Baada ya hayo, ninawahusieni kwa unyenyekevu mkubwa pamoja na kuihusia nafsi yangu tumche Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tumche Mwenyezi Mungu kwa sababu kumcha Allah ndiyo wasia bora, ndiyo wasia mkuu. Katika hii dunia kumewahi kufanywa nyusia nyingi, wameshahusia wengi na kuhusia mengi, lakini hakuna wasia bora kuliko wasia wa takwa. Allah ametuhusia tumche Mungu kwenye kitabu chake zaidi ya mara mbili. Walakad wasaina alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum anittaqullah. Tumewahusia waliopewa vitabu kabla yenu na tumewahusieni na nyinyi kwamba mcheni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tuukumbatie na tuupokee wasia huu wa Mungu ili tupate kufanikiwa insha Allah. Mwenyezi Mungu Mola wetu aendelee kuzimimina na kuzijaza katika maisha yetu rehma zake, aendelee kutukirimu afya njema, aendelee kutukirimu baraka zake kutoka sasa mpaka siku tutakayokutana naye. Watukufu, na kuhusieni na jihusia na mimi mwenyewe usia huo wa kumcha Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala. Khutba yangu ya leo nataraji nizungumze nanyi mambo matatu. Mawili yatasindikiza khutba hii, lakini moja ndiyo khutba yenyewe. Naanza na la kwanza la kusindikiza khutba. Hija imekwisha. Alhamdulillah, waliosafiri kwa safari ya hija wamemaliza kutekeleza ibada hiyo, na wote waliohiji wakiwa na imani safi na roho nzuri wamekuombeeni dua. Mmeombewa dua nyote, Mungu akubarikini na atengeneze nyumba zenu na familia zenu. Katika hili linalosindikiza khutba yangu, kumalizika kwa hija ya mwaka huu ndo maandalizi ya hija ya mwakani. Asisubiri mtu ufike mfungo mosi Ramadhani, mfungo pili mwakani ndio aanze kukumbuka kama kuna habari ya hija. Hija hii imekwisha ikiwa inatuashiria kujitayarisha kwa hija ya mwakani. Kwa hiyo kila mmoja wenu hapa kuanzia kwenye khutba hii leo hapa aanze maandalizi ya hija ya mwakani. Aanze maandalizi kwa kuweka nia, aseme Mwenyezi Mungu naweka nia kuhiji mwakani, na asiogope umaskini wake. Anayewapeleka watu hija ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na katika waja wake mmojawapo ni wewe. Wala hajakutupa Mola wako, wala hajakukasirikia.
Mtegemee vizuri na umuamini vizuri. Safisha moyo wako, weka nia safi. Inshallah mwakani sote tutakwenda kuhiji, lakini mipango ianze sasa. Anza kujiweka vizuri kuanzia sasa. Anza kutafuta mahala pa kujiandikisha toka sasa. Anza kuchangachanga vifedha kuanzia sasa. Utachanga taratibu mpaka mfungo 10 huko. Allah anaona anania, kumbe huyu mtu huyu, kumbe nia yake anataka kweli huyu. Utaona Mungu anakusaidia, palipobaki anamalizia yeye. Tujitahidi kuanza sasa ili twende tukamzuru Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasahbihi wasallam. Waislamu wenzangu, hili ni jambo la utangulizi wa khutba yangu. La pili ninalosindikiza khutba ya leo, umri. Watu wengi sana umri umeshasogea, umri wetu umesogea. Nikisema umri umesogea ni kila mtu hapa aliyefika miaka 40. Kama umeshafika miaka 40 useme umri wako umeshasogea. Unaweza ukajiuliza umesogea wapi? Umesogea kwenye kufa. Yaani umri wako sasa unasogea kuihama dunia. Usilisahau jambo hili. Miaka 40 useme wazi kabisa, wanangu, mke wangu, mimi nakaribia kufa. Usianze kukumbuka habari hizi una miaka 50, umechelewa. Utafanya maandalizi madogo. Anza leo kusema mie karibu nife, ili ujiandae vizuri sana. Hivi sasa kila mwenye miaka 40, kwa sababu mabwana, hakuna mtu yoyote ambaye kawahi kufa baada ya kumaliza mipango yake. Mipango haimaliziki kwanza ndo kifo kije. Alwafatu taatikum baghtatan biduni risalatin wala rasulin, kifo kinakuijieni ghafla, hakuna kupewa barua wala kupewa ujumbe, hakuna ujumbe unokuja. Lakini kuna risalatun maanawiyat, kuna ujumbe wa kimya kimya unakuja. Kuongezeka umri wako ni ujumbe wa kufa. Kuona tayari mvi zishafika kichwani, hata kama una umri mdogo, ujue tayari ujumbe wa kufa. Na kuna jamaa wanakufa taratibu, yani mwili wako Mungu anaanza kuua kidogo kidogo. Yanaanza macho, yalikuwa macho mazima kabisa, umezaliwa leo huwezi kuona mpaka miwani, yanakufa macho hayo. Baadaye utakuwa huoni kabisa. Pana watu washakufa masikio, wangali hai, masikio yashakwenda. Kuna mtu kashaanza kupoteza kumbukumbu tayari, ukiongea naye hapa, ukirudi baada ya saa moja hajui mlichoongea, tayari kashaanza kufa taratibu huyo. Wengine tushakufa miguu, maskini haiwezi kutoka hapa mtu ende mpaka jangwani, hafiki. Ndo tunakufa taratibu. Tujiandae na kufa kwa sababu karibu tufike. Kila mmoja aseme karibu afe. Na nyinyi wenye umri mdogo msijidanganye mkadhani na nyie mtafika kuwa watu wazima. Pana watu wanakufa ile siku walipozaliwa tu, anazaliwa muda huu na anakufa muda huo huo. Haya ndiyo mawili yanayosindikiza khutba ya leo. Khutba yangu yenyewe ni kwamba khudh min al-amali fi al-waqti al-munasib wa bil-qimati al-munasib. Hebu fanya linalofaa kwa wakati unaofaa na kwa kiwango kinachofaa. Nairudia anwani hii, fanya linalofaa kwa muda unaofaa na kiwango kinachofaa, ndio utapata usalama leo mpaka kesho akhira. Mwisho mwisho wa sura ya pili, Suratul Baqara, wal ayatu ma'rufatun ladakum, nyote mnajua aya hii. Mwenyezi Mungu anasema la yukallifu Allahu nafsan illa usaha laha ma kasabat wala hukum wa alaiha maktasabat. Hakadha al-ayatu taqulu la yukallifu Allahu nafsan illa usaha. Waislamu watukufu, Mwenyezi Mungu Mola wetu hana tabia ya kumlazimisha mtu kufanya asichokiweza. Allah Mola wetu yuko hivyo, hakulazimishi chochote ambacho huwezi ufanye. Inna Allaha kana bikum rahima, Mwenyezi Mungu anawahurumia. Lolote usiloliweza unaliwacha, na kule kuacha ndio Mungu anafurahi. Ukiwa huliwezi na ukafanya, pale ndio unamuudhi Allah subhanahu wa ta'ala. Hiyo ndiyo tabia yake. Na anasema tena, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wasma'u wa ati'u wa anfiqu khairu li anfusikum wa man yuka shuha nafsihi fa ulaika humul muflihun. Wa fi makanin akhar ittaqullaha mastata'tum.
Mcheni Mungu kiasi cha uwezo wenu. Hiyo takwa yako iwe pahali ambapo kwa hapa ndiyo mwisho wa juhudi yangu. Fanya jambo jema kwa wakati unaohusika na kwa kiwango kinachotakiwa. Nakusudia nini kwa anwani hii? Haya maisha tunaoishi ndugu Waislamu hapa, kila mtu ana mipango. Lakini wallahi kuna mtu mipango alionayo leo wakati sio muwafaka kwa mipango yake. Yaani ana mipango isiyokubaliana na muda anaokwenda nao. Muda unasema vingine na mipango yake inaelekea kwengine kabisa. Fanya mambo yako kwa wakati muwafaka, na kama wakati muwafaka pia yafanye kwa kiwango muwafaka. Sasa yuko mtu hapa ameshafika miaka 50 umri wake, wallahi alazim, bado humu kwenye kichwa chake humu anafikiria mipango ya kujenga mabureau de change, anafikiria mipango awe na nyumba 10 za magorofa Kariakoo, anafikiri mipango awe na sheli 10 za na miaka yake 55. Mawazo hayo sio wakati wake sasa. Ukiona mpaka leo una miaka 55 tayari unaendea 60, ujue hiyo mipango ya gorofa 10 Kariakoo sio mipango yako tena. Fata mpango mwingine. Na mpango wako ni kuanza kurudi nyuma na kutubu. Sasa muda maalum kwa hapo ni kurudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Umwambie Mungu, umenipa miaka 55, nina madhambi wala sijui hisabu yake, narudi kwako Mola wangu nisamehe. Usiwaze vitu viko juu yako na ukaviwaza wakati hauruhusu. Ya ikhwa, yuko mtu mwingine hapa kashafika miaka 45 na alisoma shule pengine mpaka darasa la 7, lakini mpaka leo anatamani siku moja amiliki degree, shahadatun jamia, anataka akapate degree chuo kikuu. Haya, ukienda chuo kikuu leo ukajiunga na wewe ulishia darasa la 7, hakupokei mtu, manake unawaza mambo hayakuhusu. Fikiri kinachokuhusu, fanya jambo zuri kwa wakati sahihi, na hilo jambo zuri na kwa kiwango pia kiwe sahihi. Usiwaze yasiyokuhusu, waze yanayokuhusu kwa muda wako. Wanawachuoni wanasema man asha fi ghairi hinihi mata kaiban, atakayeishi zama sio zake atakufa kwa kihoro. Ukiishi zama sio zako utakufa kwa uchungu, utasonona. Yani ukiwa leo hapa mwaka 2022 unatamani maisha yaliyokuwepo 1905 ndio yawepo leo, utakufa tu. Utakufa kwa huzuni kweli, kwa sababu hayo hayatorudi. Na kama leo upo 2022 unafikiria mambo yatakayotokea miaka 30 ijayo, na wewe utakufa kesho kutwa tu, utakufa kwa kihoro. Kila mtu afanye jambo lakini kwa wakati sahihi na afanye kwa kiwango sahihi. Ndiyo maana unaona hata hizi ibada tunazofanya Allah kaziwekea muda wake sahihi. Hakuna kusali bila muda sahihi. Inna salata kanat ala almu'minin kitaban mawquta. Hujiswali tu hadi muda ufike, na muda ukifika basi uswali sahihi, uswali sawa sawa, tena ufanye hiyo ibada kwa kiwango sawa sawa.
Chukua jambo jema kwa wakati mwafaka na kwa kiwango mwafaka. Madhali Mwenyezi Mungu hatulazimishi tusiyoyaweza, tusijilazimishe wenyewe. Hapa akakupunguzia tabu usiyoweza, hana haja nayo. Tizama mfano, hakuna wajibu wowote bila uwezo, la wajibu bila ihtirari, wala muharramu maa ihtirari. Hakuna wajibu kaweka Mungu kama kuna dharura. Ikiwa hakuna uwezo, hakuna wajibu wowote. Pamoja anayetakiwa kusali kasimama, ameshindwa kusimama, Mungu anataka vipi? Anataka akae chini kwa sababu hawezi kusimama. Anayetakiwa kusali amekaa, kukaa pia akashindwa, anatakiwa asali amelala. Ukisali umelala kwa sababu una dharura, huwezi kukaa na kusimama, unalipwa thawabu sawa na aliyesimama, kwa sababu kilichokuzuia ni dharura. Chukueni mambo mema kwa wakati mwafaka, lakini uyachukue vile vile kwa kiwango kinachotakiwa. Usibebe mambo yasiyokuhusu, usifikirie mambo ambayo hata ukiambiwa utayapata, ukianza safari ya kuyaendea mpaka siku unakaribia na malaika wa mauti kashafika, wala kufika tena. Salamu ala ahli quburi dawais kaannahum lam yajlisu fi majalis tawilu lmuna fiha kathiru lwasawis wa Min kulli ratbin wa yabis, waulizeni watu waliokufa. Ikrau min al-amwat, someni darasa kwa watu waliokufa. Waliokufa ndio wasomi. Tulobaki hai duniani sote wajinga, tunasoma majazi. Waliokufa wamesoma hakika. Habari sisi tunawasoma malaika kwenye vitabu, hatujawahi kuwaona. Hakuna mtu hata mmoja kawahi kuona malaika. Ukisha kufa unawaona. Kwa hiyo aliye hai na aliyekufa, anaowajua malaika vizuri ni maiti. Wewe unawasoma tu taarifa yao, yeye anawaona. Hapa sote tunataka pepo hapa, na Mwenyezi Mungu atutie peponi sote inshallah.